Moja kwa moja ni kwamba Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri ameagiza uchunguzi kufanyika kufuatia sakata ya mahindi ya shilingi bilioni 1.9. Aidha, maafisa wa NCPB wameshutumiwa kwa kununua mahindi nje ya nchi na kukosa kununua nafaka hiyo kutoka kwa wakulima wa humo nchini. Ruth Chege anatupa taarifa zaidi.
Waziri Mwangi Kiunjuri amesema kuwa hakuna atakayesazwa katika kashfa ya shilingi bilioni 1.9 inayozingira bodi ya nafaka na mazao nchini. Kiunjuri alisema waliopokea malipo hayo kinyume na sheria watakabiliwa, wakiwemo maafisa wakuu waliosimamishwa kazi.
I summoned the managing director, Cereals and Produce Board, Mr. Terer, and I told him clearly that this must come to an end. There is no way we are going to benefit traders, benefit farmers from outside this country at the expense of our farmer, that small farmer there who is struggling. You get one farmer, one trader brought in 212,000 bags of maize. The question is, even that manager who was receiving this maize, why didn't they ask themselves, where in this country can you be able to grow this kind of maize? Because for you to produce 212,000 bags of maize, you need to cultivate more than 8,500 acres of land.
Kauli hii ya Kiunjuri inajiri baada ya katibu wa Wizara ya Kilimo Richard Lesiyampe kuwasimamisha kazi mameneja wakuu watano wa bodi hiyo kwa tuhuma za kushirikiana na baadhi ya wakulima kujipatia malipo ya juu kupita kiasi.
Newton Terer resigned. He has not been coerced. He has not been intimidated. I think the only thing we did was that we had to question him, to explain to us what really happened under his watch in the Cereals and Produce Board, and he opted to resign.
Vilevile, suala la kupigana na viwavi jeshi ambao kwa muda mrefu wameharibu mimea kwa kupunguza mazao ya wakulima linaendelea. Serikali kupitia Waziri Kiunjuri imesema inavalia njuga swala hili, huku wakitaka wakulima kupanda mimea kama pareto au majani ya nepia ili kuzuia viwavi jeshi kuzaana na kuharibu mimea.
We have been advised that there are some methods that we can use that will not require a lot of effort to be put into place, and it can reduce the efforts to about 20-30%. And for example, is this method we are using called the push and pull, whereby you grow other crops that are repellent to the pests. For example, we are told if you do pyrethrum, might be in an acre of land, you do a few rows of pyrethrum. They don't like pyrethrum so much, so they will try to run away. Again, we are told if you do napier grass alongside the maize, might be allowed your maize plantation or your maize farm, you do napier grass, they like napier grass, but they cannot reproduce there. So once they lay their eggs there, they are destroyed. We shall require to buy pesticides for the same. Already we have spent around 340 million from the cattle and crop department. We are spending more. We might spend about 600 million this season to fight the fall armyworm.
Haya yanajiri wakati ambapo nchi inatazamia kuhakikisha usalama wa chakula ikiwa ni mojawapo ya ajenda kuu ya serikali. Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie.